Lililoua watu wawili nchini Poland huenda halikurushwa kutoka Russia. Rais wa Marekani Joe Biden alisema leo Jumatano baada ya kufanya mazungumzo na viongozi wa shirika wa Magharibi, huku kukiwa na wasiwasi kwamba mzozo wa Ukraine unaweza kusambaa katika nchi jirani. Mlipuko huo wa Jumanne katika kituo cha nafaka karibu na mpaka wa Ukraine ulitokea wakati Russia ikifyatua wimbi la makombora kulenga miundombinu ya nishati ya Ukraine. Mashambulizi ambayo Kiev ilisema yalikuwa mazito zaidi katika takriban miezi 9 ya vita. Wizara ya mambo ya nje ya Poland ilisema kombora hilo lilianguka kwenye Przywodo, kijiji kilicho umbali wa kilomita 6 kutoka mpaka na Ukraine. Rais wa Poland Andrzej Duda pia alikuwa amewaambia waandishi wa habari mapema kwamba uwezekano mkubwa ni kombora lililotengenezwa na Russia, lakini hakukuwa na ushahidi kamili wa nani alirusha, na tukio hilo lilikuwa la moja kwa moja. Mashuhuda ambaye alikataa kutambuliwa alisema waathiriwa hao wawili walikuwa wanaume ambao walikuwa karibu na eneo la mizani la kituo cha nafaka. Wizara ya Ulinzi ya Russia ilikanusha kuwa makombora yoyote ya Russia yalipiga eneo la Poland na kutaja ripoti kama hizo kuwa uchochezi wa makusudi unaolenga kuzidisha hali ya uhasama. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema hana taarifa kuhusu mlipuko uliotokea nchini Poland. Kuna jaribio la kuchochea mapigano ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya NATO na Russia pamoja na matokeo yote kwa ulimwengu. Dmitry Polyanskiy, mkuu wa ujumbe wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa, alisema kwenye mtandao wa Telegram, mashambulizi yoyote ya Russia dhidi ya Poland yanaweza kuhatarisha kupanua mzozo kati ya Russia na Ukraine, kwani wanachama wa jumuiya ya kujihamia NATO wamejitolea kulindana. Biden aliitisha mkutano wa dharura wa viongozi kadhaa waliokusanyika huko Bali, Indonesia, kwa mkutano wa G20 kujadili tukio hilo. Viongozi kutoka wanachama wa NATO yani Ujerumani, Kanada, Uholanzi, Uhispania, Italia, Ufaransa na Uingereza walihudhuria, pamoja na Japan isiyokuwa mwanachama wa NATO na wawakilishi kutoka Umoja wa Ulaya. Alipoulizwa iwapo ni mapema mno kusema iwapo kombora hilo lilirushwa kutoka Russia, Biden alisema, kuna taarifa za awali ambazo zinapinga hilo. Sitaki kusema hivyo hadi tuchunguze kikamilifu, lakini sio rahisi kwamba kombora hilo lilirushwa kutoka Russia, lakini tutaona, alisema Biden.